Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapa ambapo kwamba tumefika kwa kumi hili la mwisho, nalo vile vile twalimaliza, tumebakia siku chache, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema katika mwezi huu wa Ramadhani, ayaman ma'dudat, ni siku ambazo kwamba za kuhesabika, na sasa zimebakia siku chache ambazo kwamba za kuhesabika. Matarajio yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutakabalia kwa haya yote ambayo kwamba tumezowafanya. Mwenyezi Mungu atulie kabuli ya Rabbi, na yale ambayo kwamba tumekosea basi ya Rabbi tumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Tumejifunza mengi katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhum alikwenda sokoni. Soko ni sehemu mara nyingi watu wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingi katika sehemu ambayo kwamba ni njema basi ni sehemu ya misikiti kama hivi ambapo kwamba tulivyokuwa sisi tuko msikitini, kwa sababu Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam atuambia khairul biqa'i almasajid, bora ya ardhi sehemu kadha wa kadha basi ni misikiti. Hiyo ndio bora sehemu ni misikiti, ambapo kwamba wewe leo uko hapa katika msikiti kama huu, bora ya sehemu ni hapa msikitini. Wa sharruha, na pahala ambapo kwamba pabaya kwake pabaya, basi al-aswaq ni masokoni. Na sokoni ndio sehemu ambayo kwamba la takunanna in istata'ta awwal man yadkhulu as-suq. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia usiwe ndio mtu wa kwanza wewe kuingia sokoni, katika ile soko ile ambapo wewe ndio mtu wa kwanza kuingia sokoni. Wala akhir man yakhruju minha, wala usiwe wewe ndio mtu wa mwisho kutoka sokoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fa innaha ma'rakatu ash-shaytan, hapo ndo kwenye vita vya shetani. Wa biha yansibu rayatahu, na ndo sehemu haswa ambapo kwamba yeye enda kita ile bendera yake shetani pale. Kwa sababu mara nyingi wewe fikiria ni nani pale ambapo kwamba kwenye soko mtu akaweka mswala wake akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadra nadra sana, ukimwona mathalani mmoja au wawili, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Watu wengi wanashughulika na biashara wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waongo ndio wako wengi, bana hiki bwana kizuri, kumbe chenyewe atakufanya biashara tu. Ghushi nayo kwa nyingi, kudanganya na kuzungumza maneno ambayo kwa yasiokuwa masokoni huku. Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu, sahaba huyu, aliingia katika sokoni, katika soko. Na Abu Huraira kama anavyojulikana na sahaba alifungamana sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia wale watu wa sokoni, arakum hahuna wa mirathu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yuqsamu fil masjid. Awaambia, mimi nawaona nyinyi mmekazana sana kukaa hapo masokoni, Mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ugawanywa huko msikitini. Watu wa sokoni namna walivyopenda ile biashara, waliposikia mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yagawanywa tena msikitini, wakaona sisi leo tukaa hapa na mirathi yagawanya tena ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndio Waislamu, naso pia tustahiki tupate mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakakazana mbio kwenda msikitini, wataraku suq, mpaka ile biashara zao kaziacha. Yani wakamiminika watu mbio kwenda msikitini, mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yagawanywa, watu wakaona bwana, twendeni bwana. Walipofika falam yarau miratha, walipofika hakuona mirathi yoyote, wala hawakuona watu ambao kama wakigawanyiwa ile mirathi. Wakawa sasa sema, huu ni sahaba mzima azungumza uongo. Wakashangazwa sana, wakaanza namna gani mtu kama huyu sahaba mzima. Unaona watu waliacha soko mbio ukaelekea msikitini, ndio kwenye bure huko. Na kama unapotuona watu wengine wataacha mashughuli zao, lao wataambiwa hapa kwa gawanya pesa, kwa gawanya nini, basi tuona watu watajazana tena, wakaacha biashara zao kwa sababu kuna pesa bwana. Wakamjia Abu Huraira akamfahamu, akamweleza, ya Abu Huraira, ma raaina mirathan yuqsamu fil masjid, sisi hatukuona hiyo mirathi iliyotuambia msikitini kule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yagawanywa, tukuiona sisi, ni vipi? Abu Huraira akamwambia, fama raaitum, hebu nielezeni, kwani mmeona nini mlipofika msikiti? Mmeona nini? Mmewaona nani? Qalu, wakasema raaina qauman yadhkuruna Allaha azza wa jalla wa yaqrauna alquran, tumeona watu wameweka halqa, wengine wanamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hayo ndio tuliona sisi, na wengine wameshika miswafu, wengine wanasoma Qur'ani, hayo ndio tuliona sisi, lakini mirathi ya Mtume hatukuiona. Abu Huraira akawaambia, fadhalika mirathu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hayo mliyaona kwa watu msikitini, watu wasoma Qur'ani, watu wamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio mirathi ya Mtume hiyo, kwa sababu Mtume al-anbiya'u yurathu al-ilm, mitume hurithiwa elimu, haurithi mali. Wao akili yao liko moja kwa moja ni mali. Na leo hapa tumekaa sisi tuarithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilmu ambayo kwamba tunaitoa hapa ni mirathi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kuna sahaba mmoja aitwa Ubay bin Ka'b. Sahaba huyo mkubwa sana, ni sahaba mkubwa sana, ni sahaba ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wanne mwenyewe Mtume asema khudhul Qur'ana min arba, nendeni mkachukue Qur'ani kwa watu wanne, kasomeni Qur'ani kwa watu wanne. Amewataja watu wanne tu, na ilhali kuna maswahaba wengi, lakini akasema nendeni mkachukue Qur'ani au kasomeni Qur'ani kwa watu wanne. Wa kwanza ni Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, wa pili ni huyu Ubay bin Ka'b ambaye kwamba tunamzungumza hapa, Ubay bin Ka'b. Wa tatu ni Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, wa nne ni Salim maula Abi Hudhaifa. Hao wanne tu ndio alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja alikuwa na uhodari wake katika kuisoma Qur'an. Abdullah bin Mas'ud Qur'an akisoma alikuwa mpaka Mtume analia. Ubay bin Ka'b huyu ndio usiseme kabisa namna ambayo kwamba Qur'ani yake. Muadh bin Jabal alikuwa, hawa wote hao walikuwa wakisoma Qur'ani utasikia raha wewe, utatamani wasinyamaze namna ambayo kwamba Qur'ani wanapoisoma. Sasa huyu Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu, kwa sababu anavyoipenda Qur'ani, Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa na kauli akisema, lau tahurat qulubukum, lau hizi nyoyo hizi zenu, hizi nyoyo zenu, maana hizi moyo una matatizo sana kwetu sisi. Kwa hizo lau hizi nyoyo zenu zingekuwa safi kabisa, zimetahirika, viko vizuri kabisa, ma shabi'at min kalamillah, msingeshiba nyinyi kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, maki maneno ya Mwenyezi Mungu matamu. Lakini leo ilikuwa Qur'ani leo ikisomwa, basi mtu anaona Huyu bwana amalizi, tukashika njia tukaenda zetu. Lakini lao ungekuwa hizi nyoyo zetu hizi, kama alivyosema Saidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, lao ingekuwa zimetahirika zikawa clear kabisa, zimesafika, basi mashabiat min kalami rasulillah, sisi tusingeshiba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Ubaya bin Ka'b, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Ubaya bin Ka'b yuko wapi? Alipokuja Ubaya bin Ka'b baada ya kujulishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtafuta, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha amarani an aqra alayka alquran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi, yani amemamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia an aqraa alayka alquran, nikusomewe Quran, yani lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi, mpaka mwisho wa sura kama hiyo. Ubaya bin Kabi baada ya kujulishwa hayo, kuambiwa kwa Mtume ameamrishwa na Mwenyezi Mungu amsomee yeye Qur'ani, Ubaya bin Kabi akamuuliza Mtume, Allah samani lak, Mwenyezi Mungu amenitaja mimi kwa jina, yani kwa maana sijakuwa wewe umechagua tu katika miongoni mwa masahaba ukanichagua mimi. Je, Mwenyezi Mungu amenitaja mimi kwa jina langu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu samaka li, Mwenyezi Mungu amekutaja wewe kwa jina Ubaya bin Ka'b, msomee huyu Ubaya bin Ka'b. Ndio maana nikaamrisha masahaba wakutafute wewe, kusomee mimi. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amsomee huyu Ubaya bin Ka'b, lam yakun alladhina kafaru. Fadharafat ainahu. Ubaya bin Ka'b baada kuambiwa Mwenyezi Mungu amekutaja wewe kwa jina, wewe angalia tu, lao utapita mtaani watu wamekaa, umewaona watu wamekaa tu, mtu akakwambia wale watu bwana wanakutaja wewe, walikuwa kuzungumza wewe, wewe utashutuka. Walitaja walipi bwana? Ambia wamekutaja kwa vizuri tu, kwa mazuri yako. Basi wewe wale watu, ile furaha yako, ile sehemu utaipenda swa kuwa hapa bwana, kumbe mimi nazungumzwa vizuri. Wewe chukulia kinyume chake, lao utapata habari bwana, pale watu mtaani kuna sehemu kadhaa watu wakaa wakuzungumza kwa vibaya, utasikia vibaya mno. Hiyo ni ubinadamu. Sasa wewe watajwa kwa Mwenyezi Mungu, ile daraja hapo kwamba wewe ulionaje hapo kwa mtu kutajwa kwa jina lako wewe, jina lako haswa. Huyu akafurahi kuona yeye ametajwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake. Fadharafat ainahu, akabubujikwa na machozi alia, bukau sururi, fajala yabki, akawa yeye analia kilio cha furaha. Unajua kuna kilio cha machungu na kuna kilio kwamba cha furaha. Yeye akalia hubana kilio cha furaha kuwa yeye ni nani mpaka akafika daraja hiyo akawa mwenye kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishara njema jamani, na sisi tunazungumza hapa, tuko katika msikiti huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunajipa bishara njema, na sio sisi tu, kuna bishara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi hapo kwamba tumekaa hapa katika majlisi kama hii. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, majtama qaumun fi baitin min buyuti llahi, hawakusanyiki watu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama msikitini kama huu, yatuluna kitab Allah, watu kama hao wanakisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, wayatadarasunahu fima bainahum, na wanafundishana kama hivi tunavyofundishana baina yetu sisi, twafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa nazalat alaihimus sakina, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia watu kama wale utulivu. Wa ghashiyatuhumur rahma, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafunika watu kama wale na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hapa wewe ukiondoka, ondoka na kifua kikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshia rehema wewe, rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe zimebubujika hapa. Tena sitoshe, wahafathumul malaika, wameletwa malaika kuja kutufinika sisi, tumefinikwa na malaika.
Yani jambo kama hili ambalo kwamba sisi tumekaa hapa tufanya haya, sisi kwa maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bishara njema hii, tumefinikwa hapa na malaika. Wa dhakarahumullahu fi man indahu. Maneno ya mwisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na sisi hapa tulikuwa hapa tukenda tukatajwa kwa majina fulani na fulani na fulani na fulana na fulani, hawa wote walikuwako. Yani wewe kama huyo Ubay bin Ka'b amelia kwa furaha kwa sababu ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waonaje na wewe vile vile ukapata kutajwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Neema kubwa ambayo kwamba hii kukaa hapa na kusikiza mawaidha mawili matatu, kisha ukaenda kupumzika, ujue ondoka na neema kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemeshea umma kama huu. Tuko katika Lailatul Qadri, hatuijui tutaipata vipi, na masiku kama haya bora katika msikitini. Umri wetu mdogo sana. Watu zamani walikuwa wanaishi miaka 200, miaka 300, kama kina Nabii Nuhu wameishi miaka 1000 kupungua 50. Watu zamani walikuwa na umri, wana mwili tena, walikuwa nyumba zao walikuwa wanakwenda kutafuta jabali, anakwenda anatia mavitu mpaka huko, akatengeza vyumba chumba na nini, akatengeza sebule nini humo ndani. Sisi nguvu hatuna, umri wetu ni mdogo sana, lakini leo tumeletewa Lailatul Qadri. Unalolifanya siku hiyo tu ambapo kwamba la kheri, wewe washinda miezi 1000. Neema kubwa ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika umma huu. Hii ambapo kwamba qiyamul layli, ambapo kwamba sisi leo tumeinuka na wewe ulioinuka ukafanya qiyamul layli, bishara njema. Mtume sema man qama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kule kusimama tu umekuja kwa mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitolea mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wahtisaban, watarajia thawabu tu kwa Mwenyezi Mungu, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi yako hayo yatakayokuja, hayo mengine yatakayokuja, tayari automatic wewe umeshasamehewa. Mwenyezi Mungu atatusamehe kila ambapo kwamba mabaya yetu ambapo kwamba tumefanya, tulimuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, na yale ambayo kwamba na ndugu zetu ambao kwamba bado haya mambo ya ibada hawanayo, basi Mwenyezi Mungu awasahilishie wawe na wao wenye kuyapenda katika mambo ya kheri kama haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Bismillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أجرنا من النار سالمين وأدخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين واجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.